Iran inasubiria majibu ya Umoja wa Mataifa kufuatia barua ambayo waliandikiwa na waziri wa mambo ya nje ya Iran kwa ajili ya kuweza kuwashtaki Israel kufuatia shambulizi ambalo wamelifanya hapo juzi katika mji mkuu wa Tehran na kusababisha vifo vya wanajeshi wanne. Mashambulizi ambayo Israel waliweza kuyafanya Iran yaliweza kulenga maeneo ya ngome za kijeshi na kusababisha madhara kadhaa. Lakini vile vile kutokana na mashambulizi hayo, baadhi ya makombora yaliweza kuzuiliwa na jeshi la Iran kupitia mifumo yake ya ulinzi ya kuweza kukinga makombora ya angani. Iran itasubiria hadi masaa 72 kuweza kupita ili kuweza kupata majibu yake kutoka Umoja wa Mataifa, ikiwa Antonio Guterres tayari amekwisha pokea barua hiyo. Kiongozi wa Iran Khamenei aliweza kusema kwamba watawajibika kuweza kujibu mashambulizi katika nchi ya Israel ikiwa majibu ya Umoja wa Mataifa yatatoka ndivyo sivyo. Iran imetaka haki kwa ajili ya shambulio hilo ambalo wameweza kufanyiwa. Iran vile vile iliweza kuishambulia Israel wiki tatu zilizopita ikiwa ni kulipa kisasi kutokana na kiongozi wa Hamas ambaye aliweza kuuawa na jeshi la Israel. Vita hii inazidi kuwa kubwa sana kwa hivi sasa, kwani kila siku mambo yanazidi kutokea upya, kwa sababu Israel bado anasimamia msimamo wake wa kusema kwamba endapo Iran atashambulia Israel, basi Israel itakuja na majibu mapya makali ya mapigo ya silaha katika nchi ya Iran. Lakini vile vile kiongozi wa Irani alinukuliwa kwamba akisema anaweza kumshambulia Israel kwa kutumia dakika 5 mpaka dakika 7 pekee. Hahitaji hata kutumia makombora 200 kama ambavyo Israel aliweza kusema kwamba ili aweze kumshambulia Iran atagharamika kuweza kutumia zaidi ya makombora 200 ndipo aweze kuisambaratisha Iran. Lakini Iran kutokana na uwekezaji wake mkubwa wa silaha kwa hivi sasa, na ni moja kati ya nchi ambayo inasadikika kuwa na hifadhi kubwa ya silaha kufuatia kuzalisha madini ya nyuklia ambayo yanasababisha kuweza kutengeneza silaha za nyuklia. Iran kwa hivi sasa imeweza kuwekeza sana kwenye silaha kufuatia ukuaji wa kiuchumi, ambapo analazimika kujiimarisha kijeshi zaidi ili kuweza kupambana na maadui mbalimbali ambao huwa wanamuandama. Lakini ukiachana na taarifa hiyo, Israel bado imeendelea kufanya mashambulizi yake katika ardhi ya Gaza na kuweza kuwaua watu wengi sana na kusababisha madhara makubwa sana. Moja kati ya taarifa ambayo iliweza kushtua watu wengi sana ni baada ya maafisa 30 wa afya waliweza kukamatwa na jeshi la Israel, ambapo maafisa hao walisadikika kwamba huenda wakawa ni mojawapo ya kikundi cha Hamas, hivyo wako chini ya upelelezi zaidi. Hivyo serikali ya Palestina imeweza kutoa taarifa kwamba endapo mtu yoyote ana ujuzi kwenye kitengo cha upasuaji anawajibika kuweza kuungana katika moja ya hospitali ambazo zinapatikana ndani ya Gaza, kwa sababu majeruhi ambao wengi wanatakiwa kufanyiwa upasuaji ni wale ambao wamepata majeraha kutokana na milipuko ya mabomu ambayo yametumwa moja kwa moja kutoka Israel. Israel bado imesisitiza msimamo wake wa kuendelea kusambaratisha kabisa kikundi cha Hamas kinachopatikana nchini Palestina. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu katika uongozi wake aliapa kwamba atalazimika kuweza kusambaratisha kikundi chote cha Hamas kiweze kupotea kabisa kwenye ramani ya dunia. Lakini vile vile wanamgambo wa dola ya Kiislamu wa Hezbollah bado wanaendelea kuweza kupambana na Israel katika kile kinachoitwa kwamba wanawatetea wananchi wa Palestina, hasa ukanda wa Gaza ambao wamegubikwa na majonzi makubwa sana. Wizara ya Afya ya nchini Palestina imeweza kutoa takwimu kwa kusema kwamba kwa wiki tatu pekee takribani watu zaidi ya 1000 wamekwisha fariki dunia kutokana na mashambulizi ambayo Israel imezidisha kupiga katika ukanda huo. Kikundi cha Hezbollah kwa siku za hivi karibuni hakijaweza kufanya mashambulizi yake kwenda katika nchi ya Israel, kwani shambulizi ambalo lilikuwa limechukua nafasi kubwa ni shambulizi la Israel kuipiga Iran. Lakini katika taarifa ambazo Iran imeweza kuzitoa ni kwamba Iran wataweza kufanya mashambulizi ya kujibu, kwani hawana cha kupoteza kwa sababu wanajeshi wake wanne tayari waliuawa kutokana na mashambulizi ambayo Israel iliweza kuyafanya siku za hivi karibuni. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kwamba kuna madhara ambayo yametokea katika nchi ya Iran, ijapokuwa Iran wenyewe waliweza kukanusha kwa kusema kwamba hakuna madhara makubwa ambayo yametokea katika mashambulizi hayo. Hivyo walisema kwamba hawapaswi kuweza kuyakuza au kutoyaongelea kabisa, lakini wanakiri kwamba ni kweli Israel ilishambulia Irani usiku katika jiji la Tehran, jiji ambalo limeunganisha kitovu kikubwa sana cha biashara na usafiri wa anga kwa ujumla kutoka katika jiji hilo. Jiji hilo linapatikana pembezoni kidogo mwa nchi ya Iran, ambapo makao makuu ya nchi hiyo wameamua kuyaweka pembezoni kabisa mwa nchi kutokana na kitovu kikubwa cha kuweza kuunganisha nchi za Kiarabu. Katika taarifa nyingine ni kwamba kuna hofu ambayo inatanda kwa hivi sasa katika nchi za falme za Kiarabu, nchi hizo ambazo zinagubikwa na wimbi la uhaba wa mafuta kwa hivi sasa kufuatia mashambulizi ya Israel toka alipoanza kuishambulia Palestina pamoja na Lebanon. Hali hii ambayo inaendelea kwa hivi sasa inasababisha hata sehemu nyingine kuweza kukosa mafuta kutokana na usafirishaji kuweza kuathirika kwa namna moja ama nyingine. Irani anashikilia mlango mkubwa wa kuweza kupitisha meli kwa ajili ya kusambaza mafuta duniani kote, hasa maeneo ambayo yanaunganisha kusini magharibi mwa nchi ya Iran. Mlango ule kwa sasa hivi bado meli zimeweza kuzuiliwa kuingia kutokana na hali halisi ya usalama ukizidi kuwa mdogo, hivyo wanahofia sehemu hizo huenda zikapata athari kwa hapo baadaye. Iran pia iliweza kuionya Israel kwamba isishambulie sehemu za mafuta kwa sababu itasababisha uhaba mkubwa wa mafuta duniani kote. Nchi za Afrika zinategemea sana mafuta kutoka nchi za Kiarabu kama Kuwait, Saudi Arabia, Oman, Irani, Iraq na nchi nyingine ambazo zinazalisha mafuta kwa kiasi kikubwa sana na kusambaza duniani kote. Bado waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken yuko nchini Qatar katika mkutano ambao unasadikika kwamba utakwenda kumaliza kabisa mzozo huu wa Mashariki ya Kati kufuatia kutarajia kukutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kiongozi wa Hamas kwa hivi sasa ili kuweza kuzungumza kwa ajili ya kumaliza mzozo huu ambao unaendelea kwa hivi sasa. Sasa bado mambo yanazidi kuwa mengi sana, bado wachambuzi wengi wa kidiplomasia kwa hapa duniani wanasubiria kuona Umoja wa Mataifa utakuja na kauli gani kufuatia barua ambayo wameandikiwa hapo jana na waziri wa mambo ya nje ya Iran, kwa sababu Iran wanasubiria kauli thabiti kutoka Umoja wa Mataifa juu ya tukio ambalo wameweza kufanyiwa, japokuwa haiamini kwamba itaweza kusaidiwa moja kwa moja kwa sababu ya hali halisi ya Umoja wa Mataifa kwamba umeshikiliwa na Marekani kwa kiasi kikubwa sana, hivyo wanahofu kwamba huenda wasipatiwe msaada wa moja kwa moja kutokana na tukio hilo ambalo linaendelea. Bado Iran hajaweza kuzungumza kwamba ni siku gani ataweza kuishambulia Israel, lakini matarajio ya watu wengi sana bado yanakuja kutokana na wasiwasi ambao umetanda kwa hivi sasa, hasa katika nchi ya Israel. Bado waziri mkuu Benjamin Netanyahu hajaweza kuzungumza chochote kwa kirefu kuhusiana na tukio ambalo liliweza kutokea, japokuwa aliweza kutoa taarifa kwa ufupi kwa kusema kwamba mashambulizi ambayo waliyafanya yalifanikiwa kugusa katika jiji la Tehran, jiji ambalo ni kitovu kikubwa sana cha biashara na ni mji mkuu wa nchi ya Iran. Sasa mtazamaji wa ZTV, hapa unaweza ukapata taarifa zote kabisa kuhusiana na mzozo wa Mashariki ya Kati. Hivyo ni kuombe kabisa kama mtu wetu wa karibu, basi usisahau kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.